Yake ya tatu zikitua kaunti ya Baringo na ile ya Elgeyo Marakwet. Nijiunge basi na mwanahabari mwenzangu Davis Mberi ambaye alianzia mbio hizi tangia mwanzo hadi tamati ya mbio hizi. Anazungumziaje maandalizi ya mambo yakoje hadi sasa? Wanariadha, waendeshaji baiskeli wanasemaje kuhusiana na mbio hizi, hususan ikizingatiwa kwamba mbio hizi, mashindano haya yanatumiwa kuuza Kenya kama eneo moja la kutalii duniani. Davis Mberia, mambo vipi?
Naam, shukran zaidi. Bado tupo katika msururu wa mbio za mlimani na pakubwa hii leo basi tumeingia rasmi katika kaunti ya Elgeyo Marakwet na ni siku ya tatu ya mbio hizi. Nitakuwa nazungumza na baadhi ya washikadau humu ndani waweze kunieleza hali vipi wanapofikia eneo hili la Kaploch ambalo lipo katika mpaka wa Elgeyo Marakwet na upande mwingine kaunti ya Baringo. Wameweza kuendesha baiskeli kwa umbali wa kilomita 13 na wakati tunaingia katika siku ya nne tutarajie yepi, na kati ya hizi siku zote tatu wameweza kujifunza yepi hasa kuanzia siku ya kwanza hadi siku hii ya leo. Karibu zaidi kwenye KTN Zilizala Viwanjani. Tuanze tu kwa majina, kisha imekuwaje siku ya tatu, unaweza izungumziaje?
Kwa majina naitwa Maxwell na siku ya tatu imekuwa raha sana. Kutoka kwa mlima juu kuja chini imekuwa raha kuona venye the county iko, kuvuka kuja Baringo imetuonyesha venye country ni rembo na kubwa tena, na tumefurahia kuendesha baiskeli huko. Yes.
Ukilinganisha na hizi siku tatu, umbali ambao umeendesha hii leo, kuna ugumu ukilinganisha zote tatu?
Jana ndio ilikuwa siku ile ngumu kabisa, sababu ilikuwa kupanda milima, lakini leo saa tuko the other side of the mountain, kwa hivyo ni kushuka na tumefurahia sana. Yes.
Tunapo sasa ingia rasmi siku ya nne, tutarajie yepi na wewe umejifunza nini?
Siku ya nne tunatarajia kwenda different routes, si kwa tarmac pekee. Kwa hivyo tunatarajia tutaingia kwa vichaka, baiskeli zingine kama mountain bike tuweze kutembea kwa huko ndani ndani, si kwa lami pekee. Yes.
Shukran sana, kajipatie maji yako angalau ujitulize kwa safari hiyo ndefu ya kilomita 13. Ni mbio hizi za Magical Kenya Mountain Trail ambazo zinaendelea kwa hasa siku hizi zikimalizikia siku ya Jumamosi. Twende kwako kaka, hali vipi, jina kisha imekuwaje leo?
Okay, leo imekuwa tu poa. Sasa tunaingia Elgeyo Marakwet County. Na sasa hapa kwa Kaploch tumeona maajabu hapo. Na samahani nimesahau jina, naitwa Tobias Hago from Nyahururu Cycling. Nafurahia sana Rift Valley. So far I'm good. Naendelea kufurahia zaidi. Yes.
Ukizungumzia haya yote utakosa kuzungumzia tofauti ambayo imejitokeza wakati mnaendesha kule Nyahururu na maeneo mengine na kuendesha baiskeli eneo hili la bonde la Ufa.
Yeah. Okay, tofauti yenye iko kulingana na Nyahururu, Nyahururu climate iko sawa, na tukikuja pande la bonde la Ufa huku kazi ni rahisi kwetu, isipokuwa tu kona kona ndio mingi sana, tunaona corners ni mingi sana huku, so inataka ukiwa mwendesha baiskeli unakuwa makini sana kulingana na hizi barabara za huku. Yes.
Tukutarajie sasa kwa mashindano yepi yajayo?
Mashindano yajayo napanga kwenda loop ile Safari Gravel inafanyika Naivasha. Naomba Mungu akinisaidia, sababu ya ile zoezi nimefanya huko na ile participation nimeparticipate kwa hii ya Magical Kenya. Nashukuru sana Magical Kenya kwa ile nafasi wametupea kuparticipate kwa hii ya Magical Kenya katika eneo la bonde la Ufa.
Asante sana, kila laheri. Ni muoano ambao unatumia utalii pamoja na michezo, kuna kwamba bwana hawa waendesha baiskeli wetu wanapata nafasi na uweledi wa kupata makali yao katika mashindano yajayo. Tuanze tu na jina bwana, kisha imekuwaje?
Okay, kwa jina naitwa George Tarchisio, mwendeshaji baiskeli kutoka Laikipia. Ambacho nimeweza kujifunza ni kutoka kwa Elgeyo Marakwet, ni kwa their neighboring counties. Ambapo nimeona ni kujumuika na kuwa pamoja katika hizi michezo za baiskeli na hasa hata utamaduni umeweza kutufunza mambo mengine. Nashukuru sana na ningependa tena wakati mwingine kuwa na wakati mwingine wa kuweza kushiriki katika mashindano tofauti tofauti. Yeah.
Shukran sana na kila laheri bwana.
Asante, asante.
Hao ni baadhi tu ya wale washiriki wa makala haya ya kwanza ya Magical Kenya Mountain Trail. Sitokosa kumuhusisha yule msimamizi ambaye amehakikisha kwamba haya yote mashindano yanafanikishwa na yanaweza kuipa Kenya picha nzuri zaidi hasa kwa watalii. Bwana William Kimosop, karibu zaidi kwenye KTN Zilizala Viwanjani. Tuanze tu bwana, zungumzia hii kazi sio rahisi, na hisi Hivyo manake kuanzia kupanga siku ya kwanza hadi ya leo na mambo yanakwenda vizuri, lazima ni kibarua kizito.
Ama kweli ni kibarua ngumu, lakini tumekuwa na ushirikiano kubwa sana kati ya jamii, kati ya wadau wote ambao wamehusika. Ndio.
Siku ya nne tutarajie nini? Na je, hizi njia ambazo zinaenda sasa kutumika na wale waendesha baiskeli na wakwea milima zitakuwa rahisi ama zitakuwa ngumu?
Kwanza leo ni kulisha macho na mandhari ya eneo hili ambapo ndio maana yake inaitwa the Great Rift Valley. Hilo jina Great linabakia tu miaka zote. Njia ile tutaenda sasa ni kupandia juu kwenda Elgeyo Marakwet ambayo ni ile tunaita escarpment ngumu sana. Utaona kona zaidi ya 50 katika hilo barabara na ni kwa minajili tu ya kukwea huo mlima.
Nyingi ya haya maeneo kaunti ya Baringo na kaunti ya Elgeyo Marakwet zinatumika na wale wanariadha tajika na wanariadha chipukizi kuweza kunoa makali yao. Utazungumziaje muoano wa michezo na utalii?
Watalii wangependa sana kuona ni wapi hao mabingwa hodari duniani wanatoka, na hiyo ndio kitu ambayo itatuletea wageni, bali na wanyama na zile vivutio vingine. Asante sana,
Asante sana bwana na kila laheri.
asante sana.
Huyo ni William Kimosop, mwelekezi mkubwa na msimamizi wa mbio hizi za Magical Kenya. Bila shaka tupo kaunti ya Elgeyo Marakwet, kaunti ambayo hasa ni chimbuko kubwa la wanariadha na pia lina hasa ubabe mkubwa kutokana na kambi za mazoezi ambazo zipo hapa zikiwa eneo hasa la Iten. Kwa hivyo tutakuwa tunazuru kaunti hizi zote na kisha baadaye siku ya Jumamosi itakuwa eti pale sasa tutamwanika paruanja yule bingwa atakayetawazwa zaidi katika mbio za mlimani za Barngetuny ambazo zitaandaliwa kaunti ya Nandi. Kwa hivyo tutakuwa hapa kuzidi kuwapasha watazamaji wetu wa Zilizala Viwanjani na runinga ya KTN jinsi hasa mashindano haya yanaendelea kutoka kaunti hii ya Elgeyo Marakwet, na kurejesha moja kwa moja studioni kwake Hassan Juma.
Asante sana Davis Mberia. Davis Mberia ni mwanahabari manake sasa